Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mpenziwe Dem wa Facebook Oga Obinna ameweza kumfanyia kitendo ambacho kimeweza kuwafurahisha wengi. Kama mjuavyo, siku ya leo ni siku ya Krismasi ambayo watu wanasherekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na pia ni siku ambayo unazawadi yule ambaye unampenda na ambaye unaona anafaa kuzawadiwa. Na hivi leo Oga Obinna ameweza kumzawadi Dem wa Facebook zawadi nzuri sana, zawadi ya kupendeza, na ikapelekea Dem wa Facebook kuweza kushare video ambayo alizawadiwa na Oga Obinna zawadi za kufana, na akaweza kuicaption na kusema Christmas imeanza vizuri. Hiki kitendo cha Oga Obinna kuweza kumzawadi Dem wa Facebook imeweza kupokelewa vyema kabisa kwa wale ambao wamekuwa na furaha sana, kwa sababu baada ya wawili waweze kurudiana hawajaonana tena isipokuwa wakati ambapo kulikuwa na show moja ya MC Jessy, na hivi sasa Oga Obinna kuweza kumzawadi Dem wa Facebook on Christmas Day inaonyesha mapenzi tele kwake, na hii video iliweza kupokelewa na mafans. Wa kwanza kucomment kwenye hii post alikuwa Dem wa Facebook ambaye alienda mbele na kumwambia Omar, wanasema ni wewe umeleta, si ucheze kiwewe, ulete yako. Kama mjuavyo, of late kumekuwa na rumors baada ya Omar kuweza kuonekana na Dem wa Facebook from time to time. Kama mjuavyo, wakati Dem wa Facebook alitoka Dubai, Omar ndiye alimwendea kwenye uwanja wa airport na kukawa na speculations mingi kwamba yeye ndiye boyfriend wake, kitu ambacho si kweli. Wa pili pia kucomment alikuwa Jackie Ogaga ambaye alisema anytime, na kunao pia anaitwa Kawera, inauma lakini itabidi tumezoea sisi wa Mbea online. Rin Koi akasema Merry Christmas tu, huku Riyadh tuko kazi. Na kunao pia anaitwa Kevidina alisema Merry Christmas baby. Ailina Kinyi, Merry Christmas baby. Ukiangalia vyema kabisa team online relatives wake Dem wa Facebook na Oga Obinna wamefurahia na hiki kitendo cha Obinna kumzawadi Dem wa Facebook kwa sababu inaashiria mapenzi ya dhati kwake. Guys, what's your comment about this?